Hakuna mtu mkombozi anaweza kutoka kwenye jamii nyingine kwenda kuikomboa jamii nyingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ili lieleweke hivyo.
Mm, kweli.
Kwa hata Afrika imekuwa ikipitia majanga mengi ni kwa sababu kumekuwa na nature ya kuwa na wakombozi wa Afrika, lakini hawa wakombozi wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wanafanyiwa kila namna mbaya na kuondolewa.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa ndilo tatizo ambalo lipo.
Mm.
Kwa sasa, mfano leo hii unapoangalia sasa kuhusiana na Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni baba wa taifa ili la Tanzania, lakini sio tu taifa la Tanzania, lakini alikuwa ni mkombozi wa Afrika.
Ndio. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ndipo hapo mimi nitakapojikita zaidi sana katika kuelezea hili, maana haitoshi tu kusema ni baba wa taifa.
Okay. Mm.
Naweza kuwa baba wa taifa, lakini baba wa taifa wako wengi.
Wako wengi.
Yes, umeona mfano kama Mahatma Gandhi alikuwa baba wa taifa la India.
Yeah. Yeah.
Kwa Wahindi wanamshukuru kwa sababu ni baba wa taifa lao, lakini hakuathiri taifa lingine lolote, ni India tu peke yake.
Mm. Ni baba wa taifa lao. Okay. Mm.
Lakini unapomwongelea Julius Kambarage Nyerere, ameiathiri Afrika pakubwa sana ukombozi katika masuala haya ya ukombozi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana uwezo ukamuacha Julius Kambarage Nyerere, lakini kwa bahati mbaya sana historia ni kama inamsahau hivi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umeona kwa kina Julius Kambarage Nyerere, umeona hata historia pia kama inataka kumtupa sana pia Magufuli naye, umeona haya historia pia yani ni kwa sababu imekuwa ni tamaduni za watu kuto kuthamini vya kwao, hususan wa Afrika kuto kuthamini wazalendo wetu ndani ya Afrika.
Yeah. Okay. Mm. Mm. Mm.
Umeona, ndio maana leo hii nani anajali kuhusiana na huyu kijana hapa Burkina Faso?
Mm.
Umeona, kuna kijana mwingine yuko pale Mali, Assimi Goita.
Yeah. Yeah.
Kuna jamaa mwingine ni general yuko pale Niger pale.
Niger, yeah.
Nani anajali? Lakini wale ukiwaangalia unaona kabisa huu ndio Uafrika kweli, ndio namna ambavyo sasa Waafrika tunatakiwa tuweze kufanya nini?
Mm. Yeah, kukombolewa.
Kukombolewa kutoka kwenye zile dhana za kikoloni. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa kila jamii ina mkombozi anayekuja kuikomboa kutoka mahali ambapo amefanya nini, wale watu wamekuwa stuck pale.
Okay. Mm. Mm.
Ndio maana nikaongea hivyo. Sasa leo hii Julius Kambarage Nyerere angekuwa ni rais wa Marekani, basi historia yake ingeandikwa na kusomwa miaka 1000 mbeleni.
Okay. Ndio. Mm.
Julius Kambarage Nyerere endapo angekuwa ni rais wa Marekani, kwa sababu wale wanajua
Mm. Mm. Soma sana.
aha, na ndiko huko ninakotaka kuelekea, maana Afrika huku tungekuwa tunamsoma sana.
Yeah.
Sasa mtu mwingine anaweza kauliza sababu ya kusema hivyo ni nini?
Yeah, kweli. Yeah.
Ni kwa sababu Marekani ni taifa ambalo limepigana vita vingi sana, na Marekani tangu kuanzishwa kwake mpaka hivi tunavyoongea ni vita zaidi ya 90 wamepigana.
Mm. Okay. Mm.
Yani sio uhuru,
Wakiwa wanagombania uhuru. Eh. Ah, okay.
baada ya kupata uhuru huku duniani, huku duniani Marekani amepigana vita sio chini ya 90, sio chini ya 100.
Baada ya kupata uhuru. Sawa, okay. Uhuru. Eh, yeah.
Vita ni vingi anavyopigana. Hata sasa hivi sio Marekani bado yuko vitani.
Mm. Mm. Yeah. Kweli.
Ukraine unamkuta yuko Marekani pale.
Mm.
Hapa nini Mashariki ya Kati unamkuta Marekani yuko pale.
Yeah.
Taiwan unamkuta Marekani yuko pale.
Mm.
Lakini nikuhakikishie maeneo yote ambayo Marekani alienda kupigana vita hakuwahi kurudisha amani.
Mm.
Sio kama unanipata vizuri hapo.
Na haya nakupata. Hapo nakuelewa mwalimu.
Yes, maeneo yote ambayo Marekani amepigana vita, wale viongozi marais waliokuwepo wa Marekani, maeneo yote waliopigana vita hawajawahi kurudisha amani hata siku hii.
Mm. Okay.
Ndio maana nikupe mfano mdogo, nenda kaangalie Syria pale.
Siku moja. Yeah.
Syria ile imepigwa na Marekani, kaiangalie sasa hivi.
Mm.
Haya, nenda Libya, Libya ile ilipigwa, kaiangalie ilivyo. Okay, nenda Afghanistan 2001 ile, nenda kaiangalie ilivyo sasa hivi.
Mm.
Nenda Iraki, nenda kaiangalie ilivyo sasa hivi. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu aliyeongoza vita vya Uganda na Tanzania, alafu bado akaweza kurestore ufalme ambao ufalme ule uliendelea na Uganda mpaka leo hii bado wana amani.
Mm.
Si unaelewa hilo jambo?
Yeah, nakuelewa, nakuelewa.
Lakini sasa wale viongozi wale wakubwa sasa huko kama huko Marekani, unaona ndivyo hivyo, yani ikipigwa tu basi imeondoka namna hiyo.
Mm. Yeah.
Ndio maana unaona, kwa sababu kwa sheria za vita ukienda mahali kupigana na mtu, kwa sheria za Umoja wa Mataifa, ukienda mahali kupigana na mtu alafu ukaharibu miundombinu, unawajibika tena kuijenga.
Mm. Okay. Mm.
Okay, namaanisha nini?
Mm.
Umeona kuna vita kati ya Urusi na Ukraine upande huu wa Donbas ambako huyu Urusi amepapiga.
Yeah.
Sana.
Mm.
Na baada ya yale majimbo sasa kuyachukua, kwa sababu wale ni wa Ukraine waliokuwa wanaongea Kirusi, lakini wao wakasema tunataka kujitenga sisi tuwe upande wa Urusi, yani sisi tuwe ni dola ya Urusi, yani tusiwe huku Ukraine kwa sababu ya vitu fulani fulani walivyokuwa wanafanyiwa na Ukraine sio vizuri, kwa ndio maana wakataka kujitenga.
Okay. Urusi. Yeah.
Kwa Vladimir Putin baada ya kuingia pale kuvamia na kuondoa yale majeshi ya Ukraine kwenye huo ukanda wa Donbas ambao kwa sasa huyu Zelensky anapigania ili yale maeneo ayarudishe, kwa sababu ni maeneo yako chini ya Urusi.
Mm.
Kwa Mrusi alichokifanya baada ya pale, ameenda amejenga tena ile miji. Si kama unanipata vizuri ya?
Yeah, nakuelewa.
Vladimir Putin ameenda amefanya nini?
Yeah.
Amejenga tena ile miji, alafu watu sasa wameenda wamekaa. Kwa hiyo ilitakiwa hata hiki Myahudi anachokifanya pale Gaza, anatakiwa arudi akajenge tena Gaza baada ya kuwa amemaliza hayo ya kwake anayosema anayafanya, anatakiwa akajenge, lakini hiyo hela itatoka wapi?
Mm.
Ndio hii tuliona sasa huyu nani, waziri mkuu wa Israeli alikuwa amewaomba falme za Kiarabu wamsaidie hela ya kujenga pale Gaza, na mfalme huyu wa Saudi Arabia yeye akamwambia fedha nenda ukachukue kwa Zelensky.
Mm. Okay.
Yes, aliambiwa ukachukue kwa Zelensky kwa sababu Zelensky si amepewa hela nyingi sana.
Okay. Mzigo anao.
Mzigo anao, misaada si amepewa mingi. Kwa hiyo akamwambia nenda ukachukue kwa nani?
Kabisa.
Kwa Zelensky.
Yeah.
Kwa sasa huyu ni Julius Kambarage Nyerere ambaye tunamuongelea.
Yeah. Mm.
Robert Mugabe wa Zimbabwe alikuwa mfano wa kuigwa wa viongozi kwenye swala la uzalendo.
Okay. Mm. Okay.
Katika umri wa miaka 92 bado alikuwa anatambua mchango wa Mwalimu Nyerere na Tanzania kwa ujumla katika ukombozi wa bara la Afrika.
Mm. Okay.
Pale alipozindua kitabu chake kinachoelezea mchango wa Mwalimu Nyerere katika harakati za ukombozi kiitwacho Mwalimu Nyerere Asante Sana.
Mm.
Huyu alikuwa ni Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe alipozindua hichi kitabu.
Mm. Okay.
Sasa watu wengi wamekuwa wakimweka sana mzee Nelson Mandela kwenye pages zao au mitandao yao ya kijamii na kuandika caption zinazosema, na wengine wanaenda mbali zaidi kuandika Viva Mandela.
Yeah. Mm-hmm.
Sio hivyo tu, wengine wanaenda mbali zaidi kwa kuandika Mandela President of the World. Yaani wengi wanafanya hivyo.
Yeah.
Kila mmoja anajaribu kuelezea hisia zake kwa namna alivyoguswa na historia ya Mandela kukaa gerezani miaka 27.
Mm. Okay. Mm.
Na alipotoka tu akaukua uraisi, alipokuwa uraisi akawapa feva makaburu.
Mm.
Mpaka wao wenyewe wakajiona Afrika Kusini ni kwao kabisa. Wa makaburu wakasahau kuwa wao ni walowezi.
Okay.
Huyu ni nani? Huyu ni mzee Nelson Mandela.
Mandela.
Lakini twende mbele kidogo.
Ndio.
Sijawahi kuona watu wakitumia hizo hizo caption kumwandika Julius Kambarage Nyerere, kumuita hero of the time.
Mm. Okay. Yeah.
Sijawahi kuona.
Okay.
Lakini naona tu kuhusiana na nani? Na Nelson Mandela.
Mm. Nelson Mandela.
Sijajua shida ni nini haswa, lakini baadaye nikaja kugundua kuna mahali fulani historia ya huyu mwamba ilipindishwa.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio maana hatuoni akiwa anavuma sana kama Mandela, na waliopindisha sio wengine bali ni wale wale tu wakoloni.
Mm. Yeah.
Maana kwa kadri tunavyoendelea na mtu anayetufuatilia ataendelea kutuelewa zaidi vizuri.
Mm. Ndio, ndio.
Yes, ni wachache sana wanaokumbuka na kuthamini mchango wa huyu mwamba wa Afrika.
Mm.
Ndio maana pale mwanzo wakati naelezea kuhusiana na Uganda, umeona ameenda ndio vita vimepigana, lakini bado akaweza kurejesha utawala kwa amani kabisa ndani ya Uganda.
Okay. Mm.
Ndio maana nikakwambia huyu angekuwa ni rais wa Marekani tungemsoma miaka 1000 ijayo mbeleni.
Mm.
Yaani mtu ambaye ameweza kwenda mahali vita vikapiganwa, alafu baadaye akarudisha utawala kukawa na amani.
Okay. Mm.
Ndio maana Uganda wanaonaga Tanzania ni wakombozi.
Yeah.
Lakini sio Uganda tu, hata Kongo huku.
Mm.
Yaani unajua hivi vitu lazima watu waweze kuvi.
Wengi sana wanakimbilia Tanzania, mwalimu.
Ndio. Yes.
Mm.
Hata Kongo tu kwenyewe wanaona hivi. Kwa sababu nakumbuka mwaka ilikuwa mwaka gani ule?
Yeah.
Lakini ilikuwa ni wakati wa utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete.
Mm.
M23 ilikuwa imesumbua sana Kongo kama unakumbuka.
Okay.
Na rais mstaafu sasa Jakaya Kikwete, kwa sababu kwa sasa ni mstaafu, akapeleka jeshi pale, yaani lilidili nao mpaka M23 wakawa wanasema mabomu ya Tanzania yana macho, yanaangalia mahali mlipo, yani wasijue ni Sasa wa jeshi la nini?
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Jeshi la Tanzania.
La Tanzania.
Kwa baada ya pale Wakongomani huwaambii chochote, yani wanakuambia huyu njoo mwenyewe huyu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo, na Tanzania imekuwa na historia ya ukombozi. Hata wakati fulani, wakati wa mzee wetu wa hapa Burundi, Pierre Nkurunziza alipokuwa amepinduliwa, nakumbuka ule mwaka, na general mmoja alikuwa anaitwa Godfrey Nyombali, na alipinduliwa wakati yuko Tanzania.
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Yani kulikuwa na kikao huku, yani yuko yeye, alikuwepo rais wa Kenya kama nakumbuka, kwenye ule mkutano alihudhuria pia mzee Benjamin William Mkapa, alikuwa bado yuko hai, lakini alikuwepo pia mzee Paul Kagame huku Tanzania.
Yeah. Mm.
Ndo mzee Pierre Nkurunziza anapewa taarifa kuwa nchi yako imefanywaje, imepinduliwa.
Mm. Imepinduliwa.
Sasa je, imepinduliwa tunafanyaje sasa? Kwa hiyo ikabidi sasa kitu cha kufanyika hapo, ikabidi sasa mzee Kikwete amsaidie. Yani kurudi, yani kwa njia hizi baada anajua alichofanya mpaka mwisho wa siku akajikuta mzee Pierre Nkurunziza yuko ikulu ya Bujumbura pale.
Paka. Yeah.
Lakini yote hii ni mchango wa nani? Wa Jakaya Mrisho Kikwete.
Mm.
Ndio Tanzania ilivyo. Kwa tumekuwa ni wakombozi.
Okay.
Kwa naweza kusema katika wote angalau Mugabe sasa huyu alionyesha mfano.
Mm.
Nchi zingine ni ama wametusahau au wanatupuuza, hawataki kuelewa mchango wa Tanzania ulivyochangia katika uhuru. Hawataki kusikia kuhusu Tanzania na ukombozi, wala mashuleni hawafundishwi hivyo, yani hawataki vizazi vyao viweze kujua au vizazi vyao viweze kufahamu ukweli huo. Wanataka kufanya nini?
Mm.
Kuibadili historia. Kwa ndio maana sasa inakuwa iko namna hiyo.
Okay.
Lakini leo hii ukienda Afrika Kusini ukajitambulisha mimi ni Mtanzania, watu wa kwanza kukubagua sio makaburu.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa kwanza kukubagua ni watu weusi Afrika Kusini. Yaani Utanzania wako baki nao mwenyewe, hawataki kusikia.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wamesahau mchango wa huyu mwamba ambaye ni Julius Kambarage Nyerere katika kulikomboa bara la Afrika. Na hapa nitaelezea vizuri zaidi.
Okay.
Sasa kwa nini nilisema Mandela alikuwa rais wa Afrika Kusini wakati Nyerere alikuwa ni rais wa Afrika nzima?
Mm. Yeah.
Ndio maana nani huyu Mugabe aliongea hivyo? Ni kwa sababu ikilinganishwa kazi aliyoifanya Nyerere ni kubwa sana kuliko aliyoifanya Mandela.
Mm. Mm.
Lakini Mandela anapongezwa sana kwa sababu ya kuwakumbatia makaburu na kuacha misingi ya chama chake cha ANC ambacho sasa ndio chama kikubwa Afrika Kusini.
Okay.
Ndio maana kiongozi bora wa wakati wote kule nchini Afrika Kusini anaitwa Julius Malema akaamua kuondoka hiyo ANC, maana alisema ANC hii imeacha misingi yake ya zamani na sasa imeamua kukumbatia mambo mengine na imeacha misingi yake kwa ajili ya ukombozi wa nani?
Mm. Yeah. Mm.
Ukombozi wa Mwafrika.
Okay.
Kwa jambo hili ndilo linalopelekea sasa, kama umewahi kusikia, lakini hizi tunaita ni conspiracy theory au kwa Kiswahili ni dhana potofu.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini kama umewahi kusikia dhana ya namna hiyo kuwa kwamba huyu Mandela aliyekufa na umri wa miaka 95 hakuwa yule Mandela halisi, bali huyu alikuwa anaitwa Gibson Makanda.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Maana Mandela halisi wasema yeye alifia gerezani akiwa na umri wa miaka 67 mwaka 1985. Ndio maana unaona Afrika Kusini kuna kitu unaona wanasherehekea kinaitwa dakika 67 za Mandela.
Mm.
Umeona? Yani wao sasa wanapojaribu kuiweka hiyo sasa theory ikae vizuri.
Yani kitaifa.
Yes, lakini sasa wanajaribu kufanya hivyo ni kuwa eti wamepigwa changa la macho na makaburu, kwa sababu makaburu walimuua akiwa na miaka 60 na ngapi na saba, kwa sababu katika maisha hakunaga dakika 67 maishani, dakika zinaishia 60.
Mm. Mm. 67.
Sasa kwa nini wao washerehekee dakika 67? Wanaita 67 minutes of Mandela, ndio maana inakuwa hivyo. Kwa hiyo watu wengine wakaifika mbali wakasema yule sio Mandela halisi, ye Mandela alikufa, kwa yule ni mtu tu alikuwa amebadilishwa.
Okay. Mm. Mm. Amebadilishwa.
Yes, vitu kama hivyo. Lakini wengi wanatilia mashaka kuhusiana na Mandela huyu aliyekuwa ametoka gerezani. Kwa nini? Kwa sababu hata mkewe Winnie Madikizela alitilia shaka juu ya Mandela huyu aliyekuwa ametoka gerezani na kuja kuongoza nchi.
Mm. Okay.
Maana mwanamama huyu Winnie alikuwa bega kwa bega na mumewe katika kuhakikisha kuwa Afrika Kusini inakuwa huru kabisa kutoka mikononi mwa wale
Mm.
Watu gani? Makaburu.
Makaburu.
Yes, wa Afrika Kusini.
Yeah. Mm.
Lakini huyu aliyetoka gerezani akaja akawakumbatia makaburu, na wakati anatoka alisema nini, nikiingia ardhi yote nitairudisha kwa nini wa Afrika.
Yeah.
Lakini alipoingia mwisho wa siku anaondoka madarakani akasema hii nchi ya Afrika Kusini ina usawa, watu wote tunatakiwa tuishi kwa nini? Kwa usawa.
Kwa usawa.
Kwa watu wakawa wanajiuliza ni gereza limemharibu akili au ni vipi? Kwa sababu yule Mandela aliyekuwa anapambana, mbona sio huyu ambaye tunamuona? Lakini kumbuka huyu ndo anaitwa President of Africa. Lakini sasa mimi nasema no, President of Africa lazima umtaje Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Huyu alikuwa ni rais aliyepigania uhuru wa Afrika Kusini.
Okay.
Lakini Nyerere alipigania uhuru wa Afrika nzima. Ndio maana lazima hapa tuweze kulijua hili.
Mm. Yeah.
Kwa sasa, kwa sababu historia haina kawaida ya kuandika kuhusiana na mashujaa wetu, ndio maana tunamuona Nyerere. Yani unaona, yani inapita tu Nyerere Day, inapita tu hivyo, yani kama kisikuku fulani hivi ya kawaida tu. Sijui kama unaelewa, yani hatujui.
Au ndo ile twende tumalize.
Ndio hivyo.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sasa mnaona tukiendelea na huyu sasa Mandela kidogo, alafu tumrudie mzalendo namba moja Afrika hayati Julius Kambarage Nyerere pamoja na watata wenzake kama wakina Mugabe, bila kuwasahau miamba wakina Ahmed Sekou Toure wa Guinea.
Okay. Mm. Mm.
Kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Kwame Osagyefo Nkrumah wa Ghana, lakini walikuwepo wakina Haile Selassie,
Mm. Okay. Yeah.
Lion of Judah.
Yeah.
Umeona? Sasa kama kwenye picha hapo unavyoona kuna Mugabe yuko pale, umeona, alafu kuna Kwame Nkrumah yuko hapo, lakini Nelson Mandela yuko hapo.
Yeah. Mm.
Hatukatai Nelson Mandela sio mkombozi, lakini ni mkombozi wa Afrika Kusini, sio Afrika.
Yeah.
Ila sasa imekuwaje kuwaje Nelson Mandela anavuma kuliko mwamba wetu huyu Nyerere? Na hapa hatuongelei kuhusiana na ubaguzi, lakini unaposema Nelson Mandela ni mkombozi, ni mkombozi wa taifa lake, tofauti na Nyerere ni mkombozi wa Afrika.
Ah.
Yaani hilo ndio nataka watu waweze kulielewa vizuri.
Na
Yes.
kinachoonyesha kwamba ni mkombozi wa taifa lake ni the way namna ambavyo yani kazi ya namna ambavyo alivyokuwa anafanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo na alivyolikomboa taifa lake.
Ndiyo, na alivyolikomboa taifa lake. Yes, lakini tofauti na Nyerere, kwa sababu hata Mandela mwenyewe alihitaji msaada wa Nyerere kuikomboa Afrika Kusini.
Mm.
Haya nitayaeleza mbeleni.
Sawa.
Ndio maana mtu anataka aweze kuelewa hiki ninachokiongea hasa ni nini.
Yeah, sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa unaona sasa hawa watu sasa hao na ambao hawapo kwa sasa, wale wakombozi wa Afrika walikuwepo akina David Dacko wa Afrika ya Kati, ndo huyu nimekuambia Ahmed Sekou Toure wa Guinea, hii Guinea ya Mamadi Doumbouya sasa hivi, yeah, ambaye naye Mamadi Doumbouya alimpindua Alpha Conde sio miaka mingi sana, lakini Mamadi Doumbouya naye hatumsomi sana kwa sababu sasa na yeye ujue mkewe naye ni Mfaransa kama Ivory Coast kwa mheshimiwa nani yule Alassane Ouattara, naye mkewe Mfaransa naye.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Mm. Yeah, okay. Mm. Ah. Mm. Eh,
Na ukumbuke hizi nchi ni makoloni ya nini?
eh.
Yalikuwa makoloni ya Ufaransa. Sasa there is no way unaweza ukaenda kinyume na mashemeji.
Au walimu, pengine inawezekana labda ni mtego.
Sasa wewe ukitaka kuangalia hilo rudi tu kwa Samsoni. Aliwasumbua sana Wafilisti wakaona okay.
Eh,
Bwana dada yetu huyu hapa.
ngoja tutakunyosha huku.
Dada yetu huyu hapa, oa bwana. Samsoni the moment ameoa dada yao akawa tena basi hana ule ujasiri wa kupigana na mashemeji zake.
Yeah. Kwisha habari yake. Si kama mtego bwana.
Kwa hiyo ndio hiyo sasa ambayo unaiona hiyo Guinea ya mtaalamu huyu ambaye ni Ahmed Sekou Toure, ambaye yeye sasa ndio mtu aliyefaulu pia kuwaondoa hawa banini hawa Wafaransa, ya makoloni ya Wafaransa, na kuweza kuwatimua na huyu bwana Ahmed Sekou Toure.
Yeah, kweli. Mm. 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 Ufaransa, yeah, kweli. Mm.
Kwa hawa ndio walikuwa wakombozi. Sasa kwenye kisa kimojawapo labda nikuambie, mtu anaweza asielewe kwa sababu historia ya Afrika lazima isimuliwe na Waafrika wenyewe.
Mm. Oh yeah.
Wakisimulia wengine wataipindisha.
Mm.
Umeona tuna mahistoria ya ajabu ajabu huku, wakina Zinjanthropus, wakina si Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens.
Yeah. Mm.
Hayo yote ni mambo yametungwa na wakina Charles Darwin kule, lakini sisi wanaelewa labda Homo sapiens wawe ni wao, kwa sababu wenzetu kule historia hawana. Ndio maana walikuja wakachukua ya kwetu wakatutungia ya kwao wakaleta.
Utamaduni wakaondoka na ya kwetu.
Akaondoka nayo kwetu.
Lakini nini, Afrika ndio yenye historia, Afrika ndio yenye utamaduni, kwa lazima watu waweze kuelewa. Sasa hawa walikutanaga mwaka 1960 Ethiopia, Addis Ababa, wakasema kuwa tusiondoke hapa bila Afrika kuungana.
Mm.
Yaani maana yake tungekuwa na USA mbili, kuna United States of America alafu kungekuwa na United States of Africa. Na Mwalimu Nyerere yuko pale pia na yeye. Ndio maana tunaita hawa ni wakombozi hao. Kwa hiyo wamekutana pale Addis Ababa kuwa tusiondoke hapa bila kuungana. Na hasa David Dacko, yule rais aliyekuwa rais wa nini? Najua kuna mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Bedeli Bokassa, kama umewahi kumsikia.
Mm. Mhm. Okay.
Yes, lakini huyu David Dacko sasa yeye akasema tusiondoke hapa bila kufanya nini? Bila kuungana. Na kwenye ule mkutano Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwepo pale, aliyekuwa rais wa Kongo. Kumbe huyu ndo anavujisha taarifa wapi? Huko nje. Sasa jamani, hawa jamaa wana mpango wa kuungana. Lakini sio hivyo tu, katika watu watatu alikuwepo Julius Kambarage Nyerere, alikuwepo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alikuwepo Kenneth Kaunda wa Zambia.
Mm. Mm. Zambia.
Hawa wakasema tuungane, yani kama hii East Africa hivi hivi.
Yeah.
Sasa hawa tuungane, lakini kila vikao vikikaliwa wanashangaa, Nyerere anashangaa, mbona kule watu wa nje wamepata taarifa, ni nani amewapelekea? Baadaye Mwalimu Nyerere anakuja kugundua ni Mobutu Sese Seko ndo aliyekuwa anavujisha siri.
Anavujisha siri. Mm.
Anakuja kumuuliza Mobutu, vipi? Mobutu akamwambia kama umeshindwa kuiongoza Tanzania, mimi nitakuja niiongoze. Yaani hivyo tu. Kumbe yeye mpaka baadaye Mobutu anakuja kushtuka kuwa huu upande nilio sio sahihi, ngoja nianze sasa.
Mm.
Kaelekea sera sasa za ujamaa, kwa sababu Mwalimu Nyerere yeye ndo alikuwa mwenye sera za ujamaa, na sera za ujamaa asili yake ni Urusi huko China huko.
Mm.
Sasa baada ya kutaka kuelekea kwenye hizo sera za ujamaa, wakamuwai, ndo Mobutu Sese Seko akawa ameenda kufia, ilikuwa sio ni Tunisia, sijui kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu viko namna hiyo. Sasa kwenye ule mkutano hawa wazee, kwa sababu walikuwa wanataka kuiunganisha Afrika, huyu Ghana pale, huyu mzee Kwame Osagyefo Nkrumah si ndo rais wa Ghana?
Mm. Mm.
Kwa sababu by the way ndo rais wa kwanza Afrika.
Yeah. Okay.
Afrika, yani unaposema rais wa kwanza Afrika unamtaja Kwame Osagyefo Nkrumah wa Ghana.
Unamtaja yeye. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu Ghana ana kijana wake ana kijana wake ambaye ni general wa jeshi CDF huyu anakuwa anaitwa Emmanuel Kotoka miaka hiyo. Na sasa Kwame Nkrumah asijue huyu kijana tayari ni pandikizi la watu wa wapi, wa magharibi.
Wa magharibi. Wanataka kumharibu.
Washamharibu, yani ni kibaraka wao. Kwame Nkrumah hana hiyo taarifa.
Haelewi.
Kwame Nkrumah akatoka akaenda Vietnam kwenda kwenye nini, kwenye ziara huko.
Mm.
Amefika Vietnam anaambiwa mzee, nchi kule hauna tena. Ehe, ni nini? Aambia CDF amepindua, amepindua tayari taifa.
General tayari, yeah.
Sasa atarudije? Ikabidi mzee Kwame Nkrumah atoke huku Vietnam arudi Guinea kwa rafiki yake Ahmed Sekou Toure. Aliporudi pale, imagine huyu alikuwa ni rais wa Ghana, lakini kule Ghana imepinduliwa.
Mm.
Ikabidi atoke aende kwa rafiki yake Guinea. Alipofika kwa rafiki yake Guinea, rafiki yake akampa akawa ni makamu wa rais katika taifa la Guinea.
Eh.
Sijui kama unanipata hapo vizuri. Maana
Ah, nakuelewa. Kwa kutoka kuwa president wa taifa akaenda kuwa makamu,
lake akaenda kwa rafiki yake ambaye sasa ni Ahmed Sekou Toure, na Ahmed Sekou Toure ikabidi ampe sasa nini kuwa yeye ni makamu wa rais pale.
akamwambia mwamba afanye kazi kule.
Mwamba fanya kazi hapo. Na akafia pale, yaani alikaa hapo, baadaye akaandika vitabu na baadaye alifia huko wapi? Huko Guinea. Kwa haya ndio madhila yaliyowapata wazee wetu, yaliyowakumba wazee wetu, ambao sasa ndio mmojawapo ndio leo hii tunamkumbuka Julius Kambarage Nyerere pamoja na mchango mkubwa aliyokuwa amefanya nini, ameutoa.
Mm. Okay. Kweli. Mm. Yeah.
Kwa hiyo maana yake sasa waliomfanya huyu ndugu yetu mwingine Madiba aweze kujulikana ni wale wale, kwa sababu yeye aliwafeva zaidi, lakini yeye Nyerere alikuwa anawapa za uso, hapana hapana, hapa usifanye hivi, hapa usifanye hivi.
Mm. Yeah.
Ndio maana unakuta mzee Madiba alikuwa na tuzo nyingi zaidi ya 250 tuzo alizopewa na watu wa magharibi, Mzee Madiba mpaka masanamu yake yamejengwa Uingereza, lakini Mzee Nyerere ukuti sanamu lake popote.
Yeah.
Ni Afrika ndio inajenga masanamu ya Mzee Nyerere kwa sababu kwa kutambua mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umeelewa hapo? Kwa hiyo huko sasa Madiba ni kwa sababu ya maana unajua, by the way, okay, tusiende mbali sana huko. Sasa tukaenda mbali alafu tukaharibu lakini kwa kweli Mzee Mandela hakustahili kuitwa President of the Africa.
Yeah. Mm.
Hapana, ni Nyerere ndio alistahili kuitwa President of the Africa, kwa sababu Mzee Mandela yeye ni President of South Africa, ni rais wa taifa lake la Afrika Kusini.
Okay. Mm.
Lakini Nyerere huyu ni mtu mwingine kabisa, na ndo hapa sasa nataka nianze kunini, nianze kukuambia Mzee Nyerere huyu mtu mzalendo na Afrika yake, ambaye kimsingi vyombo vikubwa vya habari ulimwenguni visingeweza kumpigia promo sana, maana yeye ndiye aliyekuwa mzalendo namba moja huko Afrika.
Kweli. Yeah.
Na ukitaka kujua hilo muangalie hata kwa sababu kila mtu anakuaga na kuna kitu tunaitaga blueprint.
Okay.
Yes, yani kuna manake ni blueprint, yani ni umewahi kuchukua karatasi alafu kuna karatasi blueprint ya nani?
Maana yake ni nini mwalimu?
Ya Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana sera zake unaona nyingi zilikuwa zinafanana na nani? Na huyo yes, kwa sababu ndivyo hivyo.
Yeah.
Yeye alikuwa muumini, yani alikuwa ni mwanafunzi wa Nyerere.
Mm.
Kama jinsi ambavyo Ibrahim Traore amekuwa ni blueprint ya Thomas Isidore Noel Sankara. Faso miaka 5 tu mpaka mwaka 1987 alipo 1988 ndio anaingia sasa, sio anaingia, anazaliwa huyu mwamba sasa Ibrahim Traore, kwa sababu ana miaka 36 tu, lakini mambo anayoyafanya yani umri sio tatizo.
Mm. Mm. Ibrahim. Mm. Ni makubwa mno. Mm.
Ndio maana huku tunasemaga umri ni namba, uzee ni hisia. Ukihisi umezeeka ushakata lingi, lakini umri sio tatizo. Huyu ni kijana mdogo sana, ila anatikisa mataifa.
Yeah.
Ufaransa inatikisika hapo, inatingishika hapo ilipo kwa sababu ya mambo anayoyafanya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa kauli ya Mwalimu Nyerere kwa mfano aliyosema wenye nguvu hawaoni aibu kumkabili mnyonge, wakati wanyonge wanaona aibu kumkabili mwenye nguvu. Je, lini Afrika tutaamka tukabiliane sasa na hawa wenye nguvu, tuwaambie no, tunaomba uhuru wetu, kama huyu mwamba huyu Traore namna alivyosema sana, no, nyinyi mmesema sisi ni masikini, hatukatai, lakini tuachieni basi ili nyinyi mfanye nini, muende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hizi kauli ndizo zilikuwa tishio sana kwa watu wa magharibi na washirika wao.
Yeah.
Lakini pia ikumbukwe kuwa Mwalimu Nyerere alipigania uhuru wa taifa hili la Tanzania, na pamoja na kuwa Tanzania imekuwa huru, Mwalimu Nyerere alitoa kauli moja nzito sana.
Mm. Okay.
Alisema hivi, Tanzania hatutakuwa huru mpaka Afrika yote iwe huru.
Mm.
Ndio maana nakwambia huyu ni rais wa nini? Wa Afrika.
Wa Afrika.
Na kauli ya Mwalimu Nyerere aliithibitisha kwa vitendo pale alipoanza kusaidia nchi za Afrika ambazo hazikuwa huru kwa wakati huo. Alizisaidia kupata uhuru wake, mojawapo ikiwa ni Afrika Kusini ya mtaalam Nelson Mandela.
Mm. Okay.
Na ndio maana leo unakuta kwenye baadhi ya mikoa, hata hapa huu mkoa wa Arusha, kuna mahali panaitwa Soweto.
Mm.
Soweto pale walikaa hawa wapigania uhuru wa Afrika Kusini. Ili neno Soweto linatokana na neno Soweto ya Afrika Kusini. Ndio maana ya hilo eneo linaitwa Soweto.
Ndo maana lile jina.
Yes, ndio maana ya jina Soweto. Yes, kwa hiyo hivyo ni kwa sababu wale walikuja huku wakakaa wakafundishwa uzalendo na mambo kadha wa kadha, alafu wakaenda sasa kupigania nini taifa lao.
Mm. Okay. Taifa lao.
Mwaka 2014 Rais Mugabe wa Zimbabwe aliuambia Umoja wa Afrika AU kwamba wanapaswa kutambua mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuuthamini.
Mm.
Alisema inapaswa kuwepo na siku maalum ambayo itaadhimishwa na Afrika nzima kumuenzi Mwalimu Nyerere.
Mhm.
Yaani hii Nyerere Day mzee Mugabe alikuwa anataka iwe ni ya Afrika nzima, sio Tanzania peke yake.
Okay.
Maana huyu ni mkombozi wa kweli wa bara la Afrika kulinganisha na wengine. Wengine ni wakombozi lakini kwenye nchi zao, sio Afrika, hapana.
Mm.
Na gazeti la Daily Nation la tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2014 liliandika "Africa should be grateful to Julius Nyerere, says Robert Mugabe."
Mm. Okay.
Hili ni gazeti la Daily Nation tarehe 23 mwezi wa pili 2014.
Mm. Yeah.
Lakini Mugabe anasema kumuita Mugabe, mimi hii kauli sasa ya Mugabe maana lazima watu tuweze kuelewa hili kauli ya Mugabe. Alikuwa anasema hivi alipokuwa anaiambia Afrika sasa, huyu mzee Mugabe alisema kumuita Mandela mkombozi wa Afrika ni kupotosha historia.
Yeah. Okay.
Na anasema Mandela alipigania ukombozi wa Afrika Kusini peke yake, lakini Nyerere alipigania ukombozi wa bara zima la Afrika.
Afrika.
Leo historia inayomuelezea Nyerere kama mkombozi wa Afrika iko wapi? Hamna. Umeona?
Inamwelezea mtu mwingine.
Yes, ndio pale uliposema mwanzo kuwa yani Nyerere tuliposema angekuwa kama rais wa Marekani wa Afrika tungemsoma miaka 1000 ijayo mbeleni.
Yeah.
Lakini kwa sababu mtakatifu huyu Nyerere yeye ni Mwafrika na ni Mtanzania, ni kama na ni mzalendo wa Afrika, ni kama historia inataka kumwacha hivi, kwa sababu hivyo vitu vya uzalendo, by the way, nini watu huko wa magharibi hawapendi sana, wanaongea mambo ya uzalendo wa Afrika.
Mm. Na ni mzalendo. Mm. Okay.
Ukienda, mimi nikupe jambo moja, hata ukienda kwenye mtandao hivi ukiandika youtube.com, channel zitakazoanza kuja ni za comedy.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona, comedian ni wale kutokea Nigeria na maeneo mengine.
Mm. Yeah.
Hawakupi kabisa channel zinazoelezea masuala ya Afrika na uzuri wake wa Afrika.
Mm-mm.
Hiyo hawakupi. No, yani muendelee kucheka huku mali zenu zinafanyaje?
Zinaondoka.
Zinaondoka. Hiyo hawakupi. Na wakiona sana unaongelea sana uzalendo wa Afrika, kuna hatari pia kama watu wenye nini hizi akaunti za Instagram na YouTube, kuna hatari pia ya kufungiwa pia.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa sababu na ukifungiwa unaambiwa unapotosha umma. Yani ile ukisema jamani wa Afrika tuamke tujitambue, yani hiyo unaambiwa unapotosha umma. Sasa lakini ni entertainment ndio wanayoitaka, ndio maana wakuta wana promote zaidi hizo channels za comedy.
Comedy, comedy.
Comedy hivi na vitu vya ajabu ajabu, prank zile unakuta za viewers wa kutosha, lakini nenda kwa mtu anayeongelea uhalisia na uhusika wa Afrika ukuti hivi. Sasa baada ya Tanganyika kupata uhuru, Nyerere alijikita kusaidia nchi zingine hususan kama hivi Afrika Kusini, hasa zilizoko kusini mwa huku kusini mwa Afrika, ili nazo zijipatie uhuru wake.
Okay. Yeah. Mm.
Mfano, wakumbuka wanajeshi wa Msumbiji, Zambia, Malawi, Angola, Zimbabwe, Namibia, Botswana, Afrika Kusini na kadhalika.
Mhm. Mm.
Wanajeshi wao wameishi maeneo mbalimbali ya Tanzania wakipewa msaada na mafunzo ya kijeshi na jeshi letu la JWTZ, jeshi hili la Tanzania.
Okay. Yeah.
Hawa wanajeshi wao wamekaa huku. Mfano, askari wa Frelimo wasingeweza kuikomboa Msumbiji kama si msaada wa jeshi letu hili la Tanzania.
Mm.
Askari wa Frelimo wamekaa Tanzania hadi wakalowea, na wengine wakaoa mpaka dada zetu na wengine wakaacha watoto wao huku Tanzania. Walipiga kambi maeneo mbalimbali nchini. Mfano kama pale Iringa kuna eneo hadi leo hii linaitwa Frelimo. Hilo neno Frelimo limetokana ni kwa sababu yalikuwa ni makazi ya askari hao zamani.
Mm.
Sio hao tu, hata Zambia kina Kaunda, Kenneth Kaunda, Namibia akina Agostinho Neto, mnamfahamu yule alikuwa rais.
Okay. Mm.
Kongo akina Patrice Emery Lumumba. Ukiangalia Angola wakina Dos Santos wamekaa hapa. Zimbabwe wakina Mugabe wamekaa hapa.
Mm.
Nini huku Msumbiji wakina Samora Machel wamekaa hapa. Wote hao ni wanafunzi wa siasa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na mwalimu, kule Mbeya kuna maeneo yanaitwa Samora Machel.
Yes.
Mpaka kuna shule, sio?
Yes, kabisa. Ndio kabisa, kwa sababu ya huo mchango.
Yeah, hiyo mchango.
Yes, na hawa wote kama anavyokuambia walikuwa wanafunzi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Leo historia inayomuelezea Nyerere iko wapi? Hata Afrika Kusini yenyewe, Mandela mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi wa Nyerere kisiasa.
Mm.
Askari wa ukombozi wa Afrika Kusini wameishi Tanzania muda mrefu sana na wamepewa msaada mkubwa sana na Watanzania hadi walipofanikiwa kuikomboa nchi yao. Sasa huu baba wa Mandela, baba wa Afrika, inatokana na wapi? Ni baba wa Afrika Kusini. Wanaacha tukumalizia pale kusini. Maana ukisema tu baba wa Afrika, sema ongezea kusini.
Yeah.
Si wa Afrika, baba wa Afrika ni Nyerere. Na watu wengine wakombozi wengine, lakini tunamuongelea Nyerere kwa sababu unaambiwa kipindi hicho Nyerere ilibidi achukue fedha za Watanzania ili kusaidia wale wenzetu wawe.
Mm. Okay.
Ndio maana alisema hatujawa huru kama Afrika haijawa huru. Nyerere maono yake ilikuwa ni Afrika kuipigania. Umeona? Mfano Joaquim Chissano, rais wa zamani wa Msumbiji, ameishi Tanzania muda mrefu sana akifanya kazi kwenye mashamba ya mkonge Tanga.
Mm. Okay.
Huyu rais huyu Joaquim Chissano.
Mm.
Leo ukikutana naye anaongea Kiswahili kilichonyooka utafikiri Mbondei wa majani mapana Tanga, kumbe kwake Msumbiji, kwa sababu ameishi Tanzania.
Yeah.
Umeona? Lakini ikumbukwe pia kuwa Chissano ndiye rais wa kwanza Afrika kuhutubia mkutano wa Umoja wa Afrika AU kwa Kiswahili mwaka 2001. Hiki Kiswahili kajifunzia Tanzania, ameishi Tanga pale.
Tanzania.
Umeona kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya sasa historia inawasahau.
Yeah.
Licha ya Chissano, wapo viongozi wengi waliolelewa na kufundishwa uongozi hapa Tanzania.
Mm.
Mfano, nikupe mfano mdogo.
Yeah.
Joseph Kabila amezaliwa hapa Tanzania.
Mm-hmm.
Joseph Kabila unakumbuka alikuwa rais wa Kongo, na baada ya yeye kuachia madaraka ndo alikuja aliingia huyu Felix Tshisekedi ambaye ndo rais wa sasa, a current president of Republic of Congo, ambaye kwa sasa ndivyo hivyo.
Okay. Mm. Mm.
Kwa ameishi Tanzania wakati baba yake akiishi kama mkimbizi Kigoma, mzee Desire Kabila akisaidiwa na JWTZ kuondoa utawala wa udhalimu wa mtaalamu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga kipindi hicho, umeona. Lakini Joseph Kabila akazaliwa hapa na kusomea hapa hadi elimu ya sekondari. Joseph Kabila amesoma elimu sekondari, amesoma shule pale Mbeya inaitwa Sangu Secondary School. Watu wanaoijua shule ya Sangu, Sangu Secondary School, amesomea pale.
Kapatia elimu Tanzania.
Umeona? Aya, twende mbele kidogo.
Eh.
Rais Museveni naye ni zao la Tanzania. Amekulia Tanzania na kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na baadaye kufundisha chuo cha ushirika Moshi, mpaka amefundisha chuo cha ushirika Moshi. Huyu Rais Yoweri Kaguta Museveni huyu, ambacho kwa sasa kinaitwa chuo kikuu cha ushirika pale Moshi.
Mm.
Na yeye hivyo mwanafunzi wa Julius Kambarage Nyerere.
Na kipindi chote ambacho wanasoma hawa hawakusumbuliwa, waliishi kama wako majumbani kwao.
Ndio. Ni nyumbani, ni kwao. Umeona? Kwa hiyo ndio.
Ila sasa ticha, kwa sasa hivi kitu kama hicho kinaweza kama kweli kikawepo.
Kuwepo kivipi labda?
Yaani kwa mfano labda watu wengine wanatoka mataifa mengine wanasoma, baadaye wanaondoka wanaenda wanaongoza mataifa yao. Unasikia soma Tanzania amekuwa ni president.
Wakija kusoma kwetu Tanzania kinawezekana, ila wengine wakienda kusoma huko kwingine sina uhakika. Maana Tanzania iko hivyo tu. Tanzania ni wakarimu. Ndio maana nikawa nakuelezea mambo ya kina Jakaya Mrisho Kikwete kuwasaidia, mfano kuwasaidia Wakongomani ndugu zetu wakati wasumbuliwa na M23 kipindi hicho, lakini pia kumsaidia mzee Pierre Nkurunziza alipopinduliwa na General Godfrey Niyombare miaka hiyo, umeona kwa Tanzania iko.
Okay. Mm, mm. Yeah. Mm. Okay. Mm. Kuna mzungu mmoja leo tumekutana naye kule kwenye Land Rover Festival. Ametoka Ujerumani. Lakini ni yule mtu ambaye ukimuuliza stories za Ujerumani, yani hapakubali. Anakuambia mimi Arusha ndo nyumbani. Licha ya kwamba yeye ametokea Ujerumani, lakini anakuambia Arusha ndo nyumbani. Yeye anapakubali zaidi Tanzania.
Si umeona? Maana kwake huku ndo kumekaa vizuri. Na hata ukimuuliza rais wako yule Frank Steinmeier anakuambia simpendi. Unampenda nani? Anakuambia mimi nampenda Rais Samia, ndio rais wangu.
Maana aliulizwa pale akaambiwa vipi kuhusiana na gari anayotumia rais wako?
Huyo ni Mjerumani. Rais wako.
Akaonyeshwa magari pale ya nabii mkuu. Akawa anaangalia pale lakini akashindwa kumzungumzia. Akabaki kushangaa magari pale. Baadaye akaondoka zake. Lakini ukijaribu kumtazama ni mtu ambaye Pengine inawezekana akirudi kwenye taifa lake ama akisikia asikii raha kama vile ambavyo anavyoona raha akiwa Tanzania, kwa sababu yuko huru, anaenda popote anapojisikia yeye.
Yeah. Arudi huyo. Huyo hawezi kurudi. Mimi nakwambia.
Yeah.
Na wazungu wanaokujaga huku waga wanaongea kabisa.
Yeah.
Wanasema huku yani, wanasema ndio kule ni kuzuri, majumba na nini, lakini ni artificial.
Mm.
Tofauti na huku, yani wao wanachongea.
Yeah.
Wanakuambia huku mnaishi Edeni. Yani hii nature yani, alafu na hali ya hewa pia.
Mm.
Maana kule kwao kuna kipindi kile cha, maana kule wana vipindi vinne unajua.
Okay.
Sio viwili kama huku kwetu, si kiangazi na kipupwe.
Uh-uh. Mm, mm, mm.
Yani wao wana vipindi vinne vimegawanyika kwenye miezi mitatu mitatu. Sasa kuna ile miezi mitatu ile ya winter, ile ya baridi ile.
Mm.
Yani unaambiwa ile baridi na ile baridi hakuna namna unachonini yaani unachoweza ukakifanya.
Eh.
Unaonaga ukienda Shell nini kuna neno unleaded.
Mm. Yeah.
Unaelewaga maana yake unleaded ni nini?
Ah, sielewi mwalimu.
Uelewi maana yake.
Mm.
Okay.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Basi tuachie tu hapo.
Tuendelee wasikilizaji nao pia wapate faida ya kufahamu.
Mafuta tunayotumia huku sisi, ukiyachukua uende ukaweke kwenye magari yao kule, wakati wa baridi, ukiamka asubuhi utakuta yale mafuta yameganda.
Yeah. Mm.
Ndio maana haya mafuta huku pale, lile neno unleaded lina maana kuwa mafuta ya kwao kule huwa yanachanganywa na mercury. Kuna nini inaitwa mercury nyekundu ile huwa inachanganywa mle ili kusababisha sasa yale mafuta yasigande, kwa sababu baridi iliyoko kule, hata ukiacha maji kwenye gari ukija asubuhi unaweza, yani kuna wakati mwingine, mfano mtu ana magari labda kama manne matano na anataka kutoka na gari moja, inabidi atoke na remote ndani, maana gari unatafuta uoni, gari zote zimefunikwa na barafu.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo unatafuta sasa ni gari, yani hujui yani iko wapi, maana barafu imefanya nini?
Imefunika.
Imefunika hayo magari yote hapo, mtu amepaki nje. Kwa hiyo inabidi awe na remote, akibonyeza hivi, akisikia mlio ndani ya barafu, aanze kubomoa bomoa yale mabarafu. Kwa ndo maana huku sasa wanakuona ni mbinguni, sisi hatujafikia hiyo hali. Umeona? Kwa sasa hiyo kule sasa hautakuta imeandikwa unleaded. Kule itakuwa ni leaded.
Mm.
Kwa maana kuwa yale mafuta yametiwa hiyo mercury nyekundu ili ya sigande.
Okay.
Maana sasa maanake ukikuta asubuhi utakuta yameganda na gari haiwezi kuwaka.
Okay.
Sasa nilikuwa namuelezea Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda.
Mm.
Kwa hiyo ukimuuliza Museveni anaizungumziaje Tanzania, atakwambia Tanzania ni nyumbani.
Okay. Mm. Okay.
Maana amesoma hapa na amefanya kazi hapa.
Mm. Mm.
Kwa msururu wa viongozi wa Afrika waliolelewa Tanzania ni mrefu sana, na hatuwezi kutaja wote viongozi tu wamalize, lakini pia nchi zilizosaidiwa na Tanzania kujipatia uhuru wake wa kisiasa ni nyingi sana. Ni karibu nchi zote za SADC changanya na za COMESA pia. Hizi nchi zote hizi zaidi ya nchi 11 zimesaidiwa na Tanzania mpaka kufikia hapo zilipofikia, uhuru wake, kupigania uhuru. Na tukisema uhuru watu wengine waweza wasielewe, lakini Tanzania tuko huru sana.
Yeah.
Tuko huru mno.
Mm.
Lakini ukienda kwenye nchi zingine bado unakuta zasumbuliwa na mambo ya ajabu ajabu, kama hiyo Sahel State nasumbuliwa na ugaidi, umeona, kwa vitu vya hivyo.
Okay.
Sasa haya mambo ya kusema Mandela mkombozi wa Afrika wakati mkombozi sahihi ni Mwalimu Nyerere yametokana na kutokuijua historia.
Mm.
Unaona? Na haya mambo ya mwanafunzi wa chuo kikuu Zambia kuamini kwamba wao walisaidia Tanzania kupata uhuru ni kutokujua historia, kwa sababu ukienda kule chuo kikuu cha Zambia wanadhani eti Zambia ilisaidia Tanzania kupata uhuru, wakati Tanzania ndio imeisaidia Zambia kupata uhuru, na mzee wao Kenneth Kaunda alikuwa mwanafunzi wa sera na siasa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Leo amegeuza.
Leo wamegeuza historia, wanaigeuza hivi, lakini ukumbuke hivyo na hiyo sasa.
Mm.
Kumbuka, mimi niseme tu kuwa Nyerere anafaa kuenziwa kuwa mkombozi wa Afrika nzima, sio tu kuenziwa kama baba tu wa taifa la Tanzania.
Okay. Okay.
No.
Mm.
Ndio maana Robert Mugabe 2014 aliongea akasema Afrika inapaswa kutambua mchango, hususan nchi hizi za SADC na COMESA wanahitaji kutambua mchango mkubwa sana wa Julius Kambarage Nyerere katika kuikomboa Afrika, katika kumkomboa mama Afrika.
Mhm. Mm. Mm.
Na Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa sera za ujamaa.
Ingawa ziliwagharimu watu, lakini ukweli ni kuwa Tanzania tuko hivi, tuna amani ni kwa sababu ya misingi aliyoiacha Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia mfano, nikupe mfano mdogo nikutofautishie.
Ndio.
Unakumbuka Umoja wa Afrika, East African Community, ulivunjika.
Mm. Yeah. Mm.
Nafikiri ilikuwa mwaka 1977 sijui kitu kama hicho, kama nakumbukumbu kumbukumbu vizuri au kama nakumbuka vizuri.
Okay. Mm.
Lakini one of the fact ambayo ilipelekea kuvunjika kwa umoja wa East African Community EAC, mmojawapo, ingawa sasa hivi wamekuja kuileta tena, lakini sio kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ilivyokuwa mwanzo ilikuwa yani ni kama tuko kitu kimoja.
Mm. Mm.
Usingehitaji passport au visa kwenda Kenya au kwenda Uganda, maana ungeingia tu, kwa sababu kule ni wapi?
Okay. Mm. Yeah.
Ni nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo iko, lakini one of the fact ambayo ilichangia kuvunjika kwa huu umoja wa East Africa ilikuwa ni kwa sababu ya Tanzania ni nchi ya kijamaa, Kenya ni nchi ya kibepari.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni factor mojawapo. Watu wasomi wanafikiri watakuwa wananipata vizuri.
Ndio.
Kwa ukisema sababu zilizochangia kuvunjika kwa umoja wa nini Afrika Mashariki ilikuwa ni nini, pia hiyo ilikuwemo pia.
Mm.
Lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu bwana Lazaro kuwa Nyerere ni mtu wa kuenziwa sana sana kwa mambo mengi aliyoyafanya Afrika, lakini pia alitaka tuwe na ujamaa, tusiwe na ile mambo ya kuoneana, na hivyo unaona kama kule wenzetu Kenya, mtu tajiri ni tajiri haswa na mtu masikini ni masikini haswa, kwa sababu ya mfumo huu capitalism.
Lazaro. Mm. Okay. Mm. Haswa. Mm.
Yes, capitalism unaitwa mfumo wa ubepari unaitwaje?
Mfumo wa ubepari.
Wa ubepari unaitwaje Kiingereza? Capitalism.
Sawa, acha tuangalie hapa.
Yes, lakini huu, yes, hii ya kwetu ya ujamaa inaitwa socialism.
Mm.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere sasa kule kwa wenzetu kama hivyo ninavyokuambia, ukikuta masikini masikini kweli, ukikuta tajiri tajiri kweli, kwa sababu ya mifumo wenzetu wa Kenya wanatumia mpaka leo nadhani hivyo, wanatumia hiyo capitalism, na ndio maana unaona kule kuna slums sasa ambazo slums hizi wanakaa watu wale ambao maisha yao yako chini sana, lakini slums huwezi ukakuta Tanzania slums kwa sababu ya mifumo socialism.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Na hii yote baba wa Afrika, baba wa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, Julius Kambarage Nyerere, ni kwa sababu aliweka hii mifumo ilikuwa sasa watu wote tuwe sawa.
Mm.
Ndio maana Tanzania unakuta kuna tajiri, kuna mwingine anafuata hapo, kuna yuko tajiri kidogo, kuna huyu mwingine ana hela hela tu hizi za nini kuwatishia watu mtaani, kuna mwingine huyu naye ana hela yake ya kula yeye na familia yake, kuna mwingine ana hela inamtosha mwenyewe hata akipata nini hawezi hata kuhonga hata buku. Kuna mwingine yuko hapa, yani hivyo, kwa sababu ya mfumo ambao sasa tumefanya nini, tumejengewa socialism ambayo Julius Kambarage Nyerere, baba wa Afrika, mkombozi wa Afrika, aliiacha.
Okay. Mm. Okay.
Nakushukuru Bwana Lazaro.
Sawa sawa. Kwa nafasi hiyo sasa mwalimu, ikiwa ni saa 3 na dakika 25.